Ningeiomba serikali iweze kufuta hiyo adhabu ya kifo, kwani hata kama mimi ningekubali kutekelezwa ningekuwa nimepoteza maisha yangu wakati sikuhusika na tendo hilo la mauaji.
Adhabu ya kifo, mimi binafsi, ukweli adhabu ya kifo sio nzuri.
Ukweli maisha ya kunyongwa ni mabaya, na ndio maana mapresha tumeyapata kwa ajili ya mawazo, itakuwa kuwaje?
Ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa na kulinda haki ya kuishi na mtu kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika jamii. Hata hivyo, sura ya 16 ya kanuni ya sheria za adhabu inanyang'anya haki hiyo, hasa pale mtu anapotenda kosa kama kosa la kuua kwa kukusudia, uhaini na kosa la ugaidi. Mtazamaji, tumefunga safari mpaka mkoa wa Njombe, umbali wa zaidi ya kilomita 560, ili kuwafikia wazee watatu kati ya watano waliohukumiwa kunyongwa kwa kosa la pamoja mwaka 1974.
Nilikamatwa mwaka 74 kwa kesi ya mauaji ambayo mimi sikuhusika na nimechukuliwa nyumbani kwangu nikiwa na gari langu, wamechukua kutoka nyumbani kwangu.
Mimi nilikuwa kwenye nyumba yangu hiyo na mama, nikaja kuchukuliwa na polisi kwamba bwana unahusika na kifo cha mtu aliyekufa tarehe 25 kuamkia 26. Mimi nikawaambia polisi, ni nani anayethibitisha mimi ni kweli niliua? Hawanzo utakwenda kusikiaga huko huko.
Siku ile nilikamatwa, nilitoka sehemu hii nikapita sehemu moja chuo cha Ulembwe kule, nikirudi mjini. Nilipofika mjini nikaambiwa na bwana mdogo mmoja, bwana wewe unatakiwa na polisi. Mimi kuna nini asema natakiwa? Nikafika nyumbani, naegesha basikeli yangu mlangoni hapo, nikapata maji ya kuoga. Nimekwenda kuoga tayari kumbe polisi ameshafika tayari. Anauliza watoto, baba yenu yuko wapi? Anasema baba yuko kuoga. Kumbe nimeshaoga tayari, niko najipaka paka mafuta nena nitoke zangu. Askari yule alikuwa ananifahamu, akaja, bwana Aloyce, unatakiwa kituoni polisi. Jibu niliyomwambia nilisema hivi, hivi kweli polisi bado unaning'ang'ania?
Kwa nini uliwauliza hivyo?
Niliwauliza hivyo na maana kusema hivi kwa sababu walikuwa wanasema hivi, wewe sema mtu uliyemuona. Mimi nikasema nitasemaje mtu nimemuona na mimi sipo sehemu ile? Issue ni kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi Bora Shoes ya ulinzi. Ile nyumba iliyofanyika ni nyumba ya tatu tukio limefanyika. Mimi nikamwambia hivi, mtu anaona kama nyumba imevunjwa, anaona anasikia kwa sababu anasikia. Lakini nyumba haijavunjwa, mimi nitasikia na kutoka hapa nilipo kwenda mpaka pale hatua karibuni 150.
Wakasema utusaidie kutoa maelezo. Nikatoa maelezo jinsi nilivyokuwa nyumbani kwangu na nilivyolala na mke wangu mpaka asubuhi. Na asubuhi nimeamuka kutoka nyumbani kwangu ni pale soko jipya lile kwa nyuma kule, wanasema mahakama mwanzo. Ndio kuna nyumba yule ndugu yangu mdogo wangu ndio nilikuwa nakaa kule. Nimefika pale kama saa 2 kuja huku nyumba ya huku. Kufika huku nimefanya kazi zangu kidogo, nikatoka nikaenda stendi. Ili stendi yetu penye soko jipya mliona jengo linajengwa kubwa lile. Nilipofika pale nikapaki gari langu, gari Toyota Stout tani 1.5. Nikakaa pale na ngojea kama nitapata wanaweza kukodi, watu wanaochukua vitu kupeleka vijijini kwao au kuchukua kabichi, viazi. Nikakaa pale kama muda kama saa 3, tukakuta ile nyumba inatoa moshi, iko karibu na stendi pale, nyumba zile za Wahindi. Muda huo walitokea wanajeshi kutoka Dar es Salaam. Wale wanajeshi zamani ilikuwa hamna simu, simu zile za kunyonga. Walipiga simu wale wanajeshi kwa polisi ili waje polisi kuona lile tukio pale. Polisi wale walichelewa kuja. Walipochelewa kuja pale, wale wanajeshi Walikuwa wanakwenda Songea. Walipiga na mabuti milango ile. Si milango ilikuwa peneli. Hakuna zamani kama mageti ya chuma na nini. Wakapiga buti ile mlango ukafumuka. Ulifumuka ukaanza kuwaka. Alitokea mtu mmoja, ila alikusha kufa siku nyingi sana. Alikufa ule mwaka 75. Alichukua limuti akaanza kufanya hivi. Kuparua mlango ule uko wazi. Polisi nyuma wamefika na wanajeshi wamefika, wao ndio waliotangulia. Basi kuparua akakuta maiti ya yule mtu.
Katika judgment tulizopata za ushahidi ambao kutoka polisi, mwanamke huyo alisema hivi, tulipokwenda kuua pale tulibomoa mlango wa nyuma, tukawa tunatolea vyombo mlango wa nyuma. Lakini ukweli wa mambo, zaidi ya watu watano wanasema nyumba ile asubuhi waliikuta ni salama, na kubomolewa ule mlango wa nyuma ambao polisi waliuona umebomolewa, ni polisi walifanya uzembe. Kulikuwa na askari mmoja wa jeshi alilala huko guest. Sasa asubuhi alikuwa pale inapoungua nyumba, alipoona yule mwanajeshi nyumba inaungua, akawapigia simu polisi. Polisi hawakufika mpaka sijui saa 4 sijui. Ndio yule mwanajeshi alipoona kwamba huu ni upuzi, nyumba tunaona inaungua na huyu mna mtu na mna vitu, ndio wakajadiliana wakabomoa ule mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma ukatoka wote. Na mpishi wa marehemu anasema mimi nilipofika pale nikuta nyumba yote ni safi, haikubomolewa mlango wala nini. Na ule mlango wa nyuma mpishi alisema ule mlango ulikuwa haufunguki kabisa, yani ulipigiliwa na mabati. Lakini mwanamke huyu anasema ulibomolewa usiku, na watu wote waliokuwa pale wanahakikisha mlango ule haukubomolewa usiku, alibomoa mwanajeshi huyo.
Katika mahojiano hayo, wazee hawa ambao ujana wao umeishia gerezani wameeleza kwa hisia kubwa tofauti ya maisha ya gerezani wakati wakisubiri kunyongwa na wakati wakitumikia kifungo cha maisha.
Tofauti yake ni kwamba kule unakuwa na hofu ya kifo kwa sababu umehukumiwa kunyongwa. Kule hofu ya kifo hamna, ili unakuwa na hofu ya kwamba lo, hivi na maisha ndio maisha yangu naishia kujela, nayo hofu inakuwepo. Kwa sababu najua sina jinsi, ila nimemwachia sehemu kuu Mwenyezi Mungu ndio anajua maisha yangu, kama ndio atatimia humu au atatimia.
Nakumbuka nilipofika mimi mwaka 80 Dodoma, nilikuta watu wako wengi. Ni kutokana na mazingira ya pale, nilikuwa na hofu na yani natetemeka kuona kila nikiangalia watu naona wamevaa nguo za bluu. Kila nikiangalia naona nguo za bluu, hakuna mtu aliyevaa nguo tofauti. Sasa umekaa kimya kule, ni kimya. Unaangalia unaona, nauliza hii nyumba gani? Hii wanasema bwana, hii nyumba ndio nyumba ya kunyongea hii. Kweli pale nakuwa na hofu. Hofu sana. Unakuwa unalala lakini una hofu sana. Baada ya kubadilishiwa adhabu ya kifo nilijisikia nafuu, hofu iliondoka kidogo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu pale unaonana, hata wewe tunaonana na life moja kwa moja. Tofauti ukiwa kule sio rahisi sana kusema utakuja tu tuonane. Maana ukiwa maisha rahisi, hata nipo pale utaniona, nipo pale utaniona. Kwa sababu labda ukatazwe eneo lile usiende upite sehemu hizi na ukatwe.
Ukweli maisha ya kunyongwa ni mabaya, na ndio maana mapresha tumeyapata kwa ajili ya mawazo, itakuwa kuwaje? Kwa kweli kule ni kubaya zaidi, ingawa na hata maisha ni kubaya, lakini kidogo nafuu, maadamu unaona dunia, unasema mimi labda nitafia huku au wapi. Lakini ukweli tamaa ilikwisha kuona Mwinyi ametuacha, Mkapa ametuacha, Kikwete ametuacha. Kwa kweli tulikata tamaa.
Kwa mujibu wa ibara ya 45 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo Disemba 9, 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alitoa msamaha kwa wafungwa mbalimbali wakiwemo wafungwa watano waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa kwa kosa la pamoja la mauaji. Tujikumbushe mtazamaji, jinsi gani Rais Magufuli alivyotangaza msamaha wao.
Nimeamua kuwasamehe wafungwa 61 waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa, na watu hawa wafanye process ya kuwatoa leo au kesho kulingana na taratibu zinavyokwenda. Nimefanya hivi ndugu zangu kwa hali halisi nilivyoiona kwa hawa watu. Yupo mtu aliyefungwa akiwa na miaka 18 na sasa hivi ana miaka 60 na kitu.
Hawa ni baadhi ya watoto wa wazee hawa waliosalia, ukiachilia mbali wenzao waliotangulia mbele ya haki, wakisimulia magumu na changamoto nyingi walizopitia kwenye ukuaji wao.
Nilipopata ufahamu na kugundua kwamba babangu hayupo nyumbani na nimepata akili kidogo, angalau nimemaliza darasa la 7. Ilikuwa vigumu kukubali jambo hili kwa sababu inakuwa vigumu unapocheza na watoto wenzako au mnazungumza kitu, unasema baba yako wewe wa kunyongwa, baba yako alifungwa, alifanya mauaji. Katika jamii unakosa hata marafiki, na kukosa marafiki kule kwa kweli hata unajitenga tenga na wenzio. Mimi nadhani iliniathiri kikubwa sana, pengine hata maendeleo ya usomaji umekuwa haukwenda vizuri sana kutokana na mazingira niliyokuwa nayo.
Wakati niko darasa la 7, kesi ikiwa inaendelea Iringa, nikawa nimeambiwa nije huku kwa ajili ya kuangalia nyumba na watoto pale waliokuwepo hapo. Kwa hiyo nikawa nakaa pale, wanarudi wakati ule mawasiliano ya simu yalikuwa hamna. Wanarudi akina mama wananiambia kwamba baba yenu amehukumiwa kunyongwa. Niko darasa la 7. Nikawa nasema amehukumiwa kunyongwa kwa sababu gani? Wakasema sababu aliua Muhindi. Nimeishi katika mazingira nikawa sielewi. Sasa na utoto nikawa najua ni kweli akina baba watakuwa waliua. Katika kuhangaika jinsi gani hawa wazee wanaweza wakatoka, tumekuwa tukienda maeneo mbalimbali sana, pamoja na kuandika barua mbalimbali, lakini tumekuwa tukiona viongozi mbalimbali kama viongozi wa kisiasa na hata mawaziri. Kuna kipindi mwaka 2013 au 14 nilithubutu kwenda kwa waziri wa mambo ya ndani Dodoma, kwenda kumuomba kwa ajili ya hili. Waziri akaniuliza jinsi ilivyokuwa kesi, na wakati ule nilikuwa tayari nimeshatafuta judgment tulizitafuta muda mrefu, tukawa tunazipitia kusoma kuona hivi humu ndani kwenye judgment humu kulikuwa na nini, ni vitu gani hasa ambavyo vilivyofanya hao wazee waweze kushikiliwa kuonekana kwamba kweli waliua. Lakini kitu kimoja ambacho nilikiona cha ajabu sana kwenye judgment ambayo Jaji Mheshimiwa Mwakibete aliitoa, nilikuwa interested sana na baba yangu Mzee Rafael Mlyuka. Nikawa naangalia hivi walimkamata kwa hatia ipi?
Mimi ni mtoto wa mzee mmoja anaitwa Aloyce Mwalongo aliyefungwa miaka 44 iliyopita. Anapofungwa aliniacha mimi na miaka 2.5. Sikulijua hilo, nikuja kutambua baadaye nilipopata akili. Lakini tumepitia misukosuko mingi sana. Shida tulizokutana nazo ni pamoja na ndugu zetu kutokututhamini. Lakini tulisoma shule kwa shida, shule ya msingi. Mimi nilibahatika kufaulu enzi hizo kwenda sekondari, nilisoma mpaka form 3. Uwezekano wa kumaliza shule haukuwepo kwa sababu ya kukosa fedha za michango. Kwanza nimshukuru mama yangu kwa sababu alikuwa jasiri. Eneo la kuishi bila mzazi mwenzie, lakini pia kukosa ardhi, na unajua kijijini sehemu kubwa watu tunategemea kilimo. Mamangu aliweza kupambana, alitusaidia sana. Yaani kwa uwezo wake mimi namshukuru, alijitahidi, na ninaweza nikasema alipigana kiume. Ingawa Alikuwa na changamoto naye nyingi kutoka kwa ndugu zetu sisi ambao ni ndugu zake na baba, alikuwa anampa misukosuko ya kila wakati, lakini alistahimili mpaka sasa unaona yuko hai na anajisikia faraja kwa sababu mimi mwanae sasa nimekuwa nina uwezo wa kumtetea na hata kuongea chochote kwa ndugu.
Baada ya kukaa gerezani kwa miaka 43 wakitumikia adhabu ya kifo na ya kifungo cha maisha, nini maoni ya wazee hawa juu ya adhabu ya kifo?
Kifo, hukumu ya kifo ingefutwa, maana kuna wengi, mimi ningekuwa mmojawapo wa kufa bila hatia yoyote. Kuna wengi wanakufa, wengine kweli hawakutenda.
Labda ningeomba serikali kama serikali ikae ichunguze adhabu ya kifo, mtu aweze kuadhibiwa kwa adhabu ya kupewa miaka 4. Kweli adhabu ya kifo sio nzuri, sio nzuri kwa sababu inaleta uchungu. Ni kweli amekufa mtu na wewe inabidi ufe, kwa kuwa inakuwa ni sheria, mtekelezaji anatekeleza kwa sheria iliyowekwa. Lakini kama ingekuwa amri yangu mimi ningesema adhabu ya kifo iondolewe.
Ningeiomba serikali iweze kufuta hiyo adhabu ya kifo, kwani hata kama mimi ningekubali kutekelezwa ningekuwa nimepoteza maisha yangu wakati sikuhusika na tendo hilo la mauaji. Kwa naamini kuna wenzangu wengi ambao wako magerezani ambao wengine hawakuhusika na tendo kama la mauaji, lakini kwa vile sheria imechukua mkondo wake, mtu anaweza ikatimia adhabu wakati hakufanya hilo tendo. Na mimi ningelitimia wakati kitendo kile sikufanya, wala sifahamu mwanzo wala mwisho.
Siku zote Mungu hupendezwa zaidi na mtu mwenye moyo wa shukurani. Maombi haya yanaambatana na maneno ya shukurani kutoka kwa wazee hawa kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Joseph Pombe Magufuli.
Namshukuru na Magufuli kwa kweli, namshukuru kupita kiasi. Mimi Magufuli najua Magufuli wangu mimi namheshimu sana Magufuli, namheshimu sana. Bila Magufuli mimi ningefia jela.
Baada ya kuachiwa na rais tarehe ile 9 mwezi wa 12 mwaka 2017, nilijisikia furaha, shangwe sana, na wote waliokuwa pale mesi walishangilia sana, wakisema babu umeondoka, babu umeondoka, babu umeondoka. Na walinichukua juu juu kwenda kuniweka karibuni na kwenye ofisi ya mkuu wa gereza, tuwe tunangojea kwa kuweza kupewa nani usafiri tuondoke.
Mungu wetu ni Mungu wa kuinuliwa hali ya juu sana. Na huyu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, yani Mungu amtie nguvu. Kama ingekuwa amri yangu ningesema awe rais wa kudumu. Yani mpaka atakapokuja kuamua Mungu maisha yake aseme hivi. Kazi aliyefanya kubwa kwangu. Hakuna watu waliyefungwa kama sisi miaka 40 kukaa jela toka nchi umbwe na Mungu na sheria za duniani zishuke. Hakuna watu waliokaa kama sisi. Miaka 43 kukaa jela. Jela, sikia dada, sio rahisi. Ni jela, sio mahali pa kubembeleza wewe kama mayai, hapana. Pana matatizo yake mazito.
Endapo umeguswa kwa namna yoyote ile, unaweza kuwasaidia chochote wazee hawa ambao mpaka sasa wanaishi na magonjwa ya presha na kisukari. Safari yetu inakamilisha ule usemi usemao, ama kweli hujafa hujaumbika. Na siku zote kwenye maisha, neno kukata tamaa katu usilipe nafasi. Jiulize, wazee hawa wameishi miaka 43 gerezani, lakini kila itwapo leo waliamini ipo siku watakuwa huru. Makala hii imeandaliwa nami Catherine Kahabi pamoja na Robert Asgard.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.